Kabla tujakamilisha matangazo ya maalum, hebu tujikumbushe na hotuba na baadhi ya mambo aliyowahi kusema aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli wakati wa uhai wake.
Tumefanikiwa kutoka kundi la nchi maskini na kuingia kundi la nchi za uchumi wa kati mapema kuliko tulivyokuwa tumepanga kwenye dira ya taifa ya maendeleo.
Niwahimize waumini wetu kusali ili kuliombea taifa letu. Kamwe tusikubali shetani kupitia korona atuvuruge na kumsahau Mwenyezi Mungu. Huu ndio wakati wa kupambana na shetani korona kwa nguvu zote. Nina imani Mungu wetu siku zote atakuwa upande wetu na mapambano haya yetu dhidi ya korona tutayashinda. Kama una duka fungua. Kama ni mamalishe fanya. Kama wewe ni transporter wa magari ni lazima uendelee kusafirisha. Corruption is a cancer, is a disease. And if at all you are there to fight the disease, you must fight it seriously. If you go it slowly, you can't fight that disease.
Sisi wa Tanzania sio tu tunapenda amani, lakini pia tumekomaa kidemokrasia.
Tusimame na Yesu wetu. Tusimame na Mungu wetu. Kila mmoja katika imani yake tutafika. Tuchukue tahadhari kama zinazotolewa na madaktari, lakini tusimsahau Mungu kamwe.
Naam, kama serikali ya Tanzania ilivyotangaza kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, imepoteza kiongozi shupavu. Atakumbukwa kwa msimamo, kariba na uongozi wake uliotukuka. Tunakamilisha matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Nikusituonane tena kesho katika matangazo mengine, tukiungana na waandishi wetu maeneo mbalimbali kukuhabarisha. Shukran sana kwa kuwa nasi siku ya leo.